Guok aguoka.
दुनिया में Visa.
Takataka hii.
Ang'o midwa ng'eyo visa ma
Adwa ng'eyo mar ther meru.
और क्यों हर पाकिस्तानी को एक बार ज़रूर यहाँ आना चाहिए।
Adwaro ng'eyo mar ther meru. Adwa ng'eyo mar ther meru guok.
subscribe करें और बेल आइकन दबाएं।
Eh, adwa ng'eyo mar ther meru, mar obot meru guok.
चलिए शुरू करते हैं। पेरी मेडोज क्या है और कहाँ है?
Filter no mondo ibi ane maonge filter.
Eh, aketo ni filter, aketo ni filter.
Gilgit Baltistan में नांगा पर्वत के बिल्कुल दामन में वाक़ है।
Idwa ng'otha, agol ni filter. Idwa ng'otha, agol ni filter.
ये रायकोट के करीब इसकी बुलंदी 10,800 feet, दुनिया की नौवीं बुलंद तरीन चोटी।
Who are you nikutole filter? Idwa ng'otha. In gi chundi idwa ng'otha na hiyo sura yako personal, sura machalo such jater.
Nanga Parbat बिल्कुल सामने।
Chuo masenindo go bro nyisi kaka ler.
इसका नाम क्यों पड़ा?
Bro ni bro chuo misenindo go to chuo to ringi pile gi pier madum.
1982 में जब यात्री यहाँ आए तो इतनी खूबसूरती देखी कि कहा, लगता है यहाँ परियां रहती हैं।
Chuo donge ringi pile gi chuo gi pier madum, onge mabudhe pieri.
तब से नाम पड़ गया fairy meadows.
So leo najua nimewapasha.
You keep changing them like change your restaurant.
मुकामी ड्राइवर ने इसकी जीप रोकी जो कि
Guok.
I need to sleep.
पुरअमान
Piece of crap, you don't need to sleep.
यहाँ कैसे पहुँचें?
Umeambiwa ninakuchamba.
ये सफ़र खुद एक Adventure है।
Ameambiwa ninamchamba, mi sikuogopi takataka hii.
मरहला number 1, Islamabad से रायकोट, काराकोरम हाईवे पर 10 से 12 घंटे का सफ़र।
Usitoroke, kaa hapo guok. Olund meru.
रास्ते में बेसल, Salaar, खूबसूरत मंजर।
Bot guok. Takataka hii.
Nyuma mlikuwa mnanitukana.
मरहला number 2, Raikot से कारदो, दुनिया की ख़तरनाक तरीन सड़क।
You think I'm scared of you, piece of crap? Motherfucker, the ugliest thing I've ever met.
ये 16 किलोमीटर की सड़क दुनिया की ख़तरनाक तरीन सड़कों में से एक।
Jeez. Mnafikiri mi naogopa hii takataka, this ugly piece of shit.
इंतहाई तंग, सिर्फ एक जीप निकल सकती है।
Mimi na wewe, nalo nalo, guok.
एक तरफ पहाड़ तो दूसरी तरफ हज़ारों फीट गहरी खाई, सच्ची पथरीली सड़क।
Bot meru. Eh, bring it on. Olund meru, bring it on.
दिल दहला देने वाला सफ़र, 45 मिनट से 1 घंटा।
You think you can bully me na nikuache takataka hii?
सिर्फ तजर्बाकार मुकामी ड्राइवर से यहाँ जीप चलवा सकते हैं।
Stuck in your nyash.
Fees तकरीबन 15,000 से 20,000 रुपये आने जाने की।
Kwa hiyo matako yako inanuka, piece of crap.
Mwenye alikuzalisha, excuse me, a deadbeat.
मरहला number 3, कारदो से ferry meadows.
Sio mwenye wenye walikuzalisha unatuletea crap yako hapa.
5 kilometre का पैदल सफ़र या घोड़े
You are putting your dirty linen on everywhere.
2 से 3 ट्रैकिंग घंटे मुफ्त।
Si unatuambia how your Jared is broke.
number 2, घोड़ा 2.5 घंटे, 3,000 से 4,000 रुपये।
Ng'ama nong'othi monyuolo kodi nyithindo 100. You come to flaunt vile ako broke.
रात का डिनर शुरू होता है Deodar की दश्त
The father of your children. Hata una haya.
और नांगा पर्वत के नज़ारे।
Who flaunts their the fathers of their children ati wako broke?
फेरी मेडोज की खूबसूरती, जब आप यहाँ पहुँचेंगे तो मंजर देखकर दम घुट रह जाएंगे।
And you have the money. Money does not play a role when you become a parent.
क्या देखने को मिलता है? लामहदूद सब्ज मैदान, जंगली फूलों से भरा हुआ Nanga पर्वत का शानदार नज़ारा, बिल्कुल सामने, ना करीब, बादल हाथों में, लपकी लालियों में चार चांद लगे, camping की जगहें, लकड़ी के cottage, मुख्तलिफ औकात का मंजर।
Mzazi ni mzazi hata kama ako broke. You cannot bring your dirty linen here telling us vile your ex ako broke. Ati umtaki juu ako broke. Hii ni takataka gani anatuambia nini? Mtu analeta ng'amo ng'othe monyuolo kode nyithindo 100 kae. Piece of crap. Uko na akili gani wewe takataka hii?
सुबह का मंजर जब होता है तो नांगा पर्वत सुनहरी हो जाता है।
Guys, a parent is a parent. Whether broke or loaded.
शाम को ग़ुरूब आफ़ताब के वक्त चोटी नारंगी और गुलाबी रंग, चमकते वक्त लाखों सितारे, milky way बिल्कुल साफ, light pollution नहीं।
Mzazi anabaki mzazi. You don't bring the fathers of your children and ashame them on social media. It is a shame. Huyu mwanamke
यहाँ क्या करें?
it's a disgrace to single motherhood.
रात को कैंप लगाएं, 2000 से 4000 रुपये फी रात, या अपना tent लें।
She's a disgrace. Ati celebrity, celebrity my foot.
photography हर ज़ाविये से परफेक्ट तस्वीर, और परफेक्ट photographers के लिए जगह।
Eh, niko bitter, niko I have not achieved anything. I have not achieved anything.
Nanga Parbat base camp 3 से 4 घंटे की चढ़ाई, 12,200 फीट बुलंदी।
Wewe hizo vitu umeachieve, lisha nayo Jared instead of bringing for us Jared online telling us how broke he is.
glaciers और नांगा पर्वत बिल्कुल करीब।
Hizo vitu umeachieve lisha nazo Jared.
Badly meadows ये green canopy और भी खूबसूरत और खाली।
Guys, which baby mother has all the money in the world will come to parade their excess?
और रात का सुकून, bonfire, रबाब, दोस्तों के साथ यादगार लम्हात।
Mwenye amezaa nao watoto sura personal.
कब जाएं और क्या लेकर जाएं?
Who does that? Who does that?
बेहतरीन वक्त मई जून, फूल खिले हुए, मौसम लुत्फ़।
Who flaunts their exes wenye walikunya kwa mkundu yake anatuletea online vile ako broke?
जुलाई अगस्त और स्याह, गर्म मौसम। सितंबर Kangri खूबसूरत मौसम।
Aren't you stupid, motherfucker?
Unaumwa matako pale kwa nini, because that is
नवंबर अप्रैल बहुत सर्दी,
Mama alifikiri mimi ninamuogopa.
Stop fighting your mentor.
You are my mentor. In what sector?
Fairy meadows सिर्फ एक सियाहती मकाम नहीं है, ये एक तजर्बा है।
You are my mentor in what sector? Guys, I was sleeping.
यहीं आपको मिलेगा कुदरत का करीब से नज़ारा, यहाँ के शोर से निजात, ज़िंदगी के कुछ बेहतरीन लम्हात।
I was sleeping. It's winter out here. It's cold. Ongea na kujibu.
her Pakistani को अपनी ज़िंदगी में एक बार यहाँ ज़रूर आना चाहिए।
Talk, walk. Why are you quiet?
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, Like करें, share करें, Comment में बताएं क्या आप यहाँ जाना चाहेंगे।
Bweka. Umbua hii. Bweka vile ulikuwa na bweka guok. Bweka. Mimi hata sikuogopi pia wewe takataka hii kumanina, ugly piece of crap.
अल्लाह हाफिज़।
If you don't admire
Bring it on.
don't talk about
Wacha kupumzika. Kanyaga twende nalo guok.
I just ask one question. Ask one question.
Unajirudia kama mwalimu wa nasari. Make a sentence bwana. Wacha kujirudia.
समंदर की गहराइयों से इंसानों के स्टार्ट लगी है।
Umerudia hiyo sentence Mara 1 million. Bring something new.
हमने ज़मीन से चांद तक का
Hata sasa nang'ang'ana CHRP
Guok.
सफ़र कर लिया,
yenyewe inanipeleka mbio hata
Leta kitu mpya.
लेकिन समंदर के अंदर
Cheap.
mtihani August.
मौजूद दुनिया आज भी हमारे लिए एक मुअम्मा है।
Sura mbaya kama mavi ya mwisho ya sewage.
ऐसी ही एक पुरअसरार जगह
April, I have a job
Plus all your children, guok.
Japan के करीब मौजूद एक ऐसी जगह जहाँ समंदर कभी रोशनी नज़र
Take me to court. Usiko ne manajini, you are a failure. What
My fun.
आता है,
did you achieve?
I have so much fun.
You are a failure.
वहाँ लम्हे खौफनाक शक्ल दिखा
What did you achieve? You are a failure.
Naanguka,
देते हैं।
What do you...
naanguka, naanguka,
ये है devil सी, जिसे दुनिया Japan का
Mpaka nyaka ng'amo ng'othe is a failure.
nang'ang'ana.
Bermuda triangle के नाम से भी जानते हैं।
Ini ng'othi nyaka gi failures. Huyu anadinywa mpaka na failures.
ये खित्ता जापान के मशरिक में Tokyo के साहिल से तकरीबन 1000 kilometre दूर वाक़
You are the achiever. Eh? Achiever who allows failures, eh,
I come from Rongo.
है।
to release sperms in Hanyash.
यहाँ समंदर के अंदर ज़बरदस्त मकनातीसी तब्दीलियाँ,
Who does that?
Rongo.
आतिश फ़िशानी
Who allows failures
I live
सरगर्मियाँ और अजीबो गरीब लहरें पाई जाती हैं।
to release in their nyash 1 million times and give birth to bullshit?
कई बार यहाँ
France
Scarecrows.
Compass की सुइयाँ
If I want to
Motherfucker.
घूमना बंद कर देती हैं या ये signals अचानक cut
settle anywhere, I have permission to settle
Ati, I have
जाते हैं।
I don't want
achieved. I have
समंदर
because it triggers me.
achieved.
हो जाता है।
I have achieved. You have achieved what?
I can't settle in France. I don't like
Na unabweka hapa kama parrot all the
19वीं सदी के आखिर से
I won't tell you where I've relocated.
time.
दर्जनों वाक़यात ऐसे record किए
Achieved what?
Ask me the kind of visa I've relocated with.
गए जिन्होंने साइंसदानों को हैरान कर दिया।
Nani amekuuliza visa uko nayo?
इनमें से एक मशहूर वाक़या
Angalia vile anadanganya.
Are you immigration officer?
1952 का है,
Look at how jealous he's driving
जब
Ati jealous.
you. Madam.
I become jealous of a scarecrow.
Number 5 पुरअसरार हरकात का जायज़ा लेने
Don't you realize you are a scarecrow? Don't you realize you are a scarecrow? And there is nothing I can admire about you, guok.
जहाज़ के साथ माहिर साइंसदानों की team भी मौजूद थी।
Ujaribu kuniambia ati I admire. I admire usadi.
कुछ ही दिन बाद इस जहाज़ का राब्ता ख़त्म हो गया।
Magi be gik ma ng'ato nyalo admire.
कई दिनों तक तलाश जारी रही,
Inauma.
Look at her hair.
मगर ना जहाज़ मिला ना अमला।
Hiyo nywele si ni ya €50.
Aisha akwambia inauma.
कुछ कुछ लोग एक लम्हे में नजर आते
Endeni mwambie ni wivu.
No, not nendeni, niko hapa na kusikia guok.
थे उनका कोई सुराग नहीं मिल सका।
Wacha kujifanya. Imagine she wishes she can run away from that life and listen to me.
इस वाक़े के बाद Japan की हुकूमत ने कई साल तक इस कश्ती में तहकीक बंद कर दी।
Literally. Between me and this woman, I have never seen a billionaire addressing a street vendor.
ये था जहाज़ जो वहाँ गिरा, किसी न किसी हादसे का शिकार हुआ।
Never. I am a street vendor being addressed by a billionaire.
अब सवाल ये है, आखिर इस जगह में ऐसा क्या है?
Imagine, imagine,
Other things. I don't need to speak German.
कुछ का कहना है
I don't live in
imagine, motherfucker.
कि ये इलाका एक आतिश फिशानी ज़ोन में वाक़ है,
Unani address. You make me feel like a billionaire.
I can pay for my accommodation and stuff for 6 months.
जहाँ ज़मीन के नीचे से निकलने वाली gases ख़ास तौर पर निकलती हैं।
Na hamwezi nishika kwa kuongea Kijerumani.
जब पानी में बढ़ती हैं तो बुलबुलों की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं और इनके दबाव
Inauma.
Nikakona kona
से जहाज़ों का तवाज़ुन बिगड़ जाता है, जिससे वो गलत सिम्त में डूब जाते हैं।
Inauma. You cannot speak German. Angalia vitu anagi unazo. Sasa German ni language ya mtu.
Guys,
Whether you speak it or not, who cares?
दूसरा नज़रिया ये भी है कि यहाँ मौजूद मकनातीसी लहरें और बरकी सरगर्मियाँ तैयारों के Navigation System को मुतासिर करती हैं।
Motherfucker, lost piece of crap. Ametombwa na losers. Ako bitter. Aliolewa mpaka na taira, anafikiri ni mzungu, kumbe ni Muhindi.
नतीजा ये कि pilot रास्ता भूल जाते हैं और इनके जहाज़ हमेशा के लिए जाते हैं।
Confused piece of crap. Akaenda akachukua loan ya 100 million.
लेकिन कुछ लोग इस साइंसी वजाहत पर यकीन नहीं रखते।
Wedding of the year. After 3 weeks, punglu.com.
उनके मुताबिक Devil सी दरअसल एक रूहानी या मावराई जगह है, जहाँ से किसी और जहान या मुतवाज़ी दुनिया parallel world में दाखिला मुमकिन है।
Kumbe kuma inanuka. Hiyo kuma yangu anasema ni sura mbaya, inafanana na sura yake. Hiyo kinembe yangu sura mbaya inafanana na sura ya huyu mama. Afadhali ukuwe na kuma sura mbaya juu itadinywa usiku than have a personal face and no man wants to work with you during the day.
कुछ लोगों का दावा है कि यहाँ रात के वक्त अजीब रोशनियों के गोले देखे गए हैं, जो आसमान से उतरते हैं और फिर समंदर में गायब हो जाते हैं।
You look like a scarecrow. Plus all your generation. Nyithindo richo richo, raracha.
दिलचस्प बात यह है कि devil सी और Bermuda triangle ज़मीन के तकरीबन मुख्तलिफ अतराफ़ में वाक़ हैं, जैसे ये दोनों मकामात एक दूसरे का अक्स हों।
You are ugly like a warthog. Plus all your generation. Look at her face. Piece of crap.
कुछ माहिरीन के मुताबिक ये दोनों इलाके ज़मीन की energy network के ताकत के मराकज़ हैं, जहाँ कशिश सक़ल और मकनातीसियत के कवानीन कुछ मुख्तलिफ तरीके से काम करते हैं।
Ametoroka guok. Tutaendelea mali amewachilia, sawa? Akifungua tena. Nalo nalo. Ameambiwa nina mchamba.
ये तमाम नज़रियात अपनी जगह, लेकिन सच ये है कि आजकल कोई भी यकीन से नहीं कह सकता कि डेविल सी के अंदर आखिर क्या राज छुपा है।
Akifungua tena, let me know. Sawa? Nalo nalo. Tunakanyagana. Kaende kaende. Let's go.
क्या ये सिर्फ कुदरती मज़ाहिर का खेल है या वाकई यहाँ कोई पोशीदा ताकत कार फरमा है? समंदर की गहराइयों में छुपा ये भेद आज भी science के लिए एक चैलेंज है और शायद ये वो राज है जो कभी पूरी तरह खुल ना सके।
Why should you lie? Mbona umposti, umwangaishe kukaa pumziki usiku na mchana, anaambia content hapo.
Me. You don't know that until now. You can't even stand playing with me.
आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो Video को like करें, Channel Urdu knowledge hub को Subscribe करें और
He can't even stand looking at me. He has a crush on me. Pudi, can you just Yeah, I'm telling
Oh,
जानें Devil
you. Yeah.
You know it is. I do.
Science से समझाया जा सकता या ये वाकई ही
Aje guys, nifungue ama
Kaa tu di
किसी
no?
Wacha.
Anaka
दुनिया का दरवाज़ा है।
Kabla hujafungua inafaa
no.
Dika.
usikilize yote kwanza, ndo ukifungua ujue una address nini.
Eh, dika tusikie sikie.
Unajua nikianza kusikiliza nitaiaddress tu hapa tu, sita nini, sitatoka, wacha tu nikae basi.
No,
Ni juu Nataka kuongelesha hawa mama.
Ah, fungua.
Ebu
No, D,
Ah, leo Diana nikalisha, nimekuwa lonely
unasema
D, open your live.
sana.
unataka ni?
Fungua di, fungua.
Nikalisha sasa niwache dia kaka hapa.
Do you open your live? She can open, then we come back here, Zoo.
Mm.
Know what is going on with their lives.
Did you open, then we come back here.
Mm.
This is not a
Ati nani? Nani afungue?
I'm saying you D, I'm saying you can open, then after your live, we can come back here.
Eh.
Yeah.
So if you guys are doing so badly,
Ni si kuna maneno jameni kwa hii platform.
Just talk.
in a position
Hii platform si mko na maneno.
Fungua Diana, fungua.
Wacha nifungue, nataka nini kitu siju kitu yenye iko yenye si poa.
Niwe nimekonda.
Hebu mniambie recordings ziko wapi?
Ziko kwa udaku na kwa Udaku Trends
arguing.
na bado kwa nani?
Oh.
Nimeziona kwa bado nimeona kwa nani TikTok wiki hii. Nimeziona place mbili.
Mm.
Hadi Mama Oti pia kuna thank you Lila. Bado kuna huyu Mama Oti.
Hapana, look, this is what we do. What this is what sitafungua. Ekeni muniweke kwa big screen na mfungue, muweke hii recording ya kwanza, tunaenda.
When someone is trying to post out there,
Siwezi fungua, wacha tu tuende tu venye iko. Eh, it's okay, we'll just maintain.
don't even
Eh, nani huyo ako na boyfriend yake kwa background anaongea? Guys, you guys need to be careful. Mumutingi hapa kwa hii platform. Unajua mnaweza kuwa na wanaume wenu alafu mnakuja kuongea hapa kwa TikTok.
when someone is trying
Eh?
to behave
Mnaweza kujaribia. Haya, Tapuru, tunataka kuanza analysis hapa.
for what reason?
Fungueni nini?
I'm not talking about that woman. It's not worth it.
Ala. Na si nimeparara, nimeparara sana, siwezi kuja na kamera. Ooh, ah, ah,
Ai, sijakaya.
I just need my
ooh. Hii ni kuparara high class.
Uko sawa Di.
Nimeparara, nimeparara kweli. Eh, na si matiti ziko hapa zimesimama kweli. Manze, matiti nazo hazichezi. No jokes. Mm.
Thank you for the happiness guys.
Ebu leteni guys, msidi let down na recording because hapo ndo tunakosananga. Eh, tusianguke na hizo ma recording, tuanze from the beginning.
Recording si ndo
Nataka kufanya nani amekanyagwa mbaya?
Tuona ngoja, kuna hizi unajua za nani comeback ni kama ziko mingi, wazijaanzia hapo kwa Nyako juu ndo hizi hapa za Kodhezi. Oh, Nyako amechara za Kodhe, ndo hizi nimezipata mali zilianzia. Ah, ndo hizi.
Bas, haya, wacha tuanze, alafu ndio tutarudi sasa. Tunataka, by the way, before I start, mupange tu hizo recording vizuri. Nataka kuambia kitu before nianze, musikie, muelewe. Mimi I'm just going to nini na murembo bite. Nataka kuongea based on the fact that Lady J started, so mwanze na Lady J. Ati Lady J ndiye alianza, tuanze na huko bas. Guys, by the way, ai, kwa nini nimeparara hivyo? Si nijipake hata mafuta. Hey guys, amuoni vile nimeparara? This is too much.
Kama ni Lady J.
Hujaparara, imagine.
Ai.
Look nice.
Akothee started. Mtu anasi mimi I'm giving my opinion and I'm analyzing. So mtu asianze kufeel uchungu uchungu ingine, and I'm gonna be very neutral because I believe I can understand Luo, so nitawasaidia wenye hawasikii Kijaluo kwa hii analysis. Ehe, anichane nywele. Diana, achani nywele kwa sababu nywele yangu ni uchungu, ni kama steel wool. Guys, I'm not lying to you. My hair has been growing so badly and it's painful. So sina interest na kuichana. Wacha kwanza ni basi basi, wacha nifunge kamera, msianze kunirekodi mkinifanyia vitu za kiajabu ajabu, ama nitafute kitambaa nifunge kwa nywele. Obviously, si mnanijua mimi ni nani, ni kama si lazima muone sura yangu. Haya haya, ebu mlete hiyo rek.
Come on camera, we want
Tapuru, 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 tuanze. Tapuru, tapuru, tuanze.
D, you can come on camera.
Eh, ebu tutap tap.
Kuja kwa kamera.
No, nitakuja lakini wacha nifunge nini, wacha nifunge chaja. Sina hairband guys. Wacha nifunge chaja kwa nywele yangu. Sina hairband. Ebu mtap tap tuanze analysis ya wamama wa Europe.
Mutap tap, mutap tap na mushare, mutap tap. Niko hapa, nilikuwa nataka kufungua live yangu but nikaona nisifungue live yangu kwa sababu nitakuwa nime interfere na viewers. Aya, mutap tap na mushare live. Juu nyinyi ndio mko hapa, so tapuru guys aki. Siwezi tap kama niko kwa guest, niko na hiyo kitu ya kutap but siwezi tap kama niko kwa guest. I can't tap. Siwezi tap. So tapuru tapuru. Tapuru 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 ndio tuanze. Na ni meanwhile, have you found the first recording? Poxi, tusaidiane leo. Leo tusikue behind. Unaona vile tunasema huko ati tu sisi ni maziwa lala.
The first ni Nyako.
The first recording ilianza, tulisema vita ilianza na Jacqueline, si ndio?
Ya, za Jacqueline ziko wapi guys?
Ama
Juu hizi nimepata zote ni zenye Nyako anaanza.
Nyako alikuwa anafanya nini? Za Jacqueline ziko wapi?
Nyako.
Hizo za umbea mlete.
Guys, za LJ nani hajabali ziko niangalie juu sijaona mahali za LJ akiongea. It's Nyako. Mimi ndo imeanza zote.
Ziko wapi? Amna.
Mara ako.
Using me.
Okay.
Ati awe uso piera. Me uza kuma.
Mwingine anasema Akothee started.
Kik imiya attention, weri koda.
Hmm?
Hebu tusikie anasema nini. This is
Ok apar ka in gi pesa. Ing'e ni an gi pesa moro.
Oh, nani ako kwa platform hapo? Nani ako kwa platform ana?
Auka. Auka is a businessman.
Oh, au kandi alikuwa hapo?
Pia Kode atafute kazi awachane na mimi.
Hebu nijaribu kuweka ile nini ya mbili.
Mimi sio klasi yake.
Akothee ya kwanza. Mtu amesema eti na Akothee. Mwenye ameandika hapo tu.
Pige kelele huko kwa Facebook,
Yes, exactly.
Kode kwa hii TikTok.
They do.
You will never fit.
Semeni ukweli, Akothee alianzanga na Diana alafu aka mimi Akothee alianza na mimi.
To Timbuktu.
Are you guys serious?
Kuna rekodi amesema ati kuna wana hiyo tutaifikia hiyo iko after hizi za nani ya Akothee, ziko after hizi za Akothee za Nyako tena za Akothee.
I am and I remain the president of Kenyan TikTok. Take it to the
Chekesha. So guys, tumeanza ama tujaanza? Can we guys be serious? Tumeanza ama tujaanza? Zubeida, umezipanga?
Eh, ziko hapa hivi zote zimefuatana yenye nimeanza nayo. Niko nazo
So na ya nani hujapata, ya Jacqueline hamjapata. Guys, recording ya Jacqueline tuna Dani anaweza kutupatia pali tunaweza pata recording ya Jacqueline guys.
za LJ bado sijaona.
Please. Ah, niliwaambia menopause siku hizi imekuja na vitu mingi.
Na ya za LJ ziko wapi?
Mtu Ziko wapi? Tuambieni penye ziko.
Nani anasema ati Akothee?
Akothee kuaddress watu na mafumbo. Look at the date yao. Ah, Apoxi, si mtusaidie. Ah,
Poxi, sasa niko kwa blogger lakini huku hakuna za Lady J. Niko kwa udaku, acha basi nitoke kwa udaku niangalie kwa nini. Kwa page yake hebu.
huyu ni nani anatuma accept? Mtu anatuma. Kwa mama kuku ama
Wanasema ati niangalie kwa LJ, kwa Lady J.
ya Lady J iko kwa Lady J alieka.
Hizi akaunti zake
Aya, tapuru, tapuru.
So adwa wuoyo gi Akothee.
Hii ni ya lini?
Aya, aya,
5 days ago.
Akothee,
aya, hapo hapo hapo.
your league.
Aya, nyamazeni sasa tuwe tusikie.
Very last time, ni Lady Jacqueline is not your league, will never be your league.
Hebu niweke ile ya box mbili.
Many ligni, madam. Anyisi chon gi tiendeni maricho richo. Many ligni. Iwinja madam? Many ligni. Guys, the person, the woman that Akothee has been addressing on TikTok, literally addressed myself and Nyako for the entire month. You understand? Is myself and Nyako, the two people she's constantly, those women on TikTok. When you're, those are myself and Nyako, the woman with the many schools, hiyo ni mimi.
Ati niko net JBL.
Okay? The woman who lives in the UK, that is me.
Nitashout.
Okay? So Akoth, let me respond to you because you've looked for me for so long. I wemonda duo kikoro. Iwinjo madam? Ionge gi time ma podi biro i address godo ng'amoloyi. Iwinjo? Billion miparo gande ni in godo no. Billion no exist mane wiyi ka.
Iwinjo, billion no is only in your head. And we know these things, Akoth. Okay? If indeed you had even 500 million, forget about a billion. If you had even 500 million, you'd not be looking for cheap shops in the United Kingdom to buy clothes from.
Ngoja kwanza, Vicky, nataka kutranslatea watu na Vicky amesema ati we go to the first recording. Which one is the first one?
Wapi? Juu hii ni ya 5 days ago na LJ ameirecord hata akaipost kwa page yake kama recording.
But so far Okay, aha.
Yeah.
Tunasikiza.
Na ni 5 days ago.
Nitawaambia in short what he has said in Luo. Tuende nalo.
On a daily basis, Akoth, there is absolutely no day I have seen you dressed properly or dressed to a certain standard that I myself would actually
Kidogo. Diana, hizi vita nasikia ati Akothee sijui watu waliongelelea ati Aida. Akothee sasa ati akaingilia kutetea sijui Aida. Hizo ndo nasikia the roots of hii vita.
Lakini hapo kwa dressing, Akothee does not dress well. It's true. She's a very poor dresser. Hapo ni ukweli. She has a zero sense of fashion. And there's no lie about it. It's okay. Sometimes we struggle with some things. Hawezi pewa kila kitu. Hiyo kitu yenye Jacqueline amesema about dressing, yeah, Akothee has zero sense in fashion. And I'm being honest here. And by the way, kuongelelea dressing ya mtu, you don't be a person that is dressing better or well. No, it just means you can look at how someone looks in their attire and you see that haiko poa. Unaona? Mimi by the way sijali hata watu wakikuja kunichamba. Mi si uchambo hapa kila siku and I talk about what is there. See, we are talking about what is on TikTok. Unaona? Akothee does not have a good fashion sense. Her fashion sense is very poor. It's inadequate. She's struggling in that area. Hiyo ni ukweli. We have seen that many times, the way she presents herself, even when she's going to do her videos, when she's doing her music videos, when she's going on stage, when she goes to events, she has a very poor fashion sense. Now, that's just the truth. Aya, ebu.
Koro billion misiki gone ji nduru and billionaire and billionaire. It only exists a week. And the only way you can move that billion from here to otas, idonje kitanda, iumori gi baranget, and then you start dreaming ni billion no wuok e wiyi odonjo e account. Iwinjo dada? Stop addressing me on TikTok. If you cannot cope with the pace and the tenacity and the grit that is required for a TikToker, go back to Facebook. Nobody's forcing you to be on this app. This app moves at a certain pace. You're clearly not used to that pace. We will tell the truth as it is. Hapa hatulambi mtu matako.
Kidogo wenye wanasema hakutaja jina ya mtu, alisema ati alitaja akasema wanawake wa TikTok wakaanza kujishuku wenyewe. Hiyo recording iko hapo mbele tutaisikia. Kuna vile mpaka iliongea na
Kwani si mtu akikuongelelea si unajua tu? Kwani sisi ni wajinga?
utajua tu.
Mtu akikuongelelea aseme ule mwanamke ako US ama ule mjaluo ako pale ama mkapumpu or something, you'll know it is you.
Ati hakutaja mtu.
So you guys, let's stop pretending eti hakutaja mtu. Hapana. Akiongelelea UK, obviously anaongelelea Nyako nani Jacqueline. Akiongelelea kule Germany, mnajua anaongelelea Nyako, obviously. That's obvious. Usijifanye. And let me tell you guys, Akothee amekuwa akiongelesha wanawake wenye wako kwa TikTok, wenye wako vocal na ni Wajaluo. Guys, common sense, tusijifanye. You know who she's addressing. Ehe. Endelea. Sasa nataka kucomment hapo kwa 1 billion, 1 billion in her head. It is true Akothee has 1 billion in her head, not in the bank. Mimi, I'm just telling you the truth, and I've been saying this all the time, that a person that is financially affluent does not need to tell people they are financially affluent. You will see it in the bags that they have. You will see it in the clothes that they are having. You will see it in the vehicles they are driving. You will see it in how they present themselves. Money comes with some kind of affluence. And you know what? Money does not need an introduction. Pesa huwa inajiintroduce, guys.
Money introduces itself, especially when you have it. Mtu ako na pesa, yani akifika mahali unajua kuna something going on. Money introduces money. A person with money, a billionaire does not need an introduction. Okay? Aya. Tuendelee.
We do not care about your stupid swimming pool. We do not give a shit about it. Hatujali. Okay? Hiyo swimming pool yako ni yako na ya watu wa kwenyu. It does not do anything to us. What does your swimming pool in a hopeless, ugly house in Rongo have to do with me, Lady Jacqueline?
Lebu pozisha kidogo. Guys, let's be honest. I think Lady J cares about a swimming pool because she doesn't have one. You can't say you don't care about somebody's swimming pool while you don't have any. Guys, because it's supposed to be like a comparison thing, right? So what are you comparing, Jacqueline? You don't have a swimming pool, so you can't say that you don't care about it. You do care. That is from a place of envy. Let's be honest. When someone is telling you, "I don't care about your boyfriend," na hana boyfriend, anatamani kukuwa na boyfriend.
Yeah, mbona anaongelelea boyfriend?
That's it. Yeah.
Why do you talk the things you don't?
Hana swimming pool. If given an opportunity, Jacqueline would wish to have a swimming pool like Akothee. Let's just be honest. Aki tuseme tu kweli hawa, hakuna haja ya kujifanya. Hiyo swimming pool ya Akothee, it's an achievement. It is giving her comfort. It's giving her luxury. People don't have that. Not everybody has a swimming pool. So it is okay to come out and talk about your swimming pool. But when you start attacking someone's property that ati inawahusu nini, it means you wish you had that opportunity. You wish you had that swimming pool. Akothee's home is 10 times better than Jacqueline's home. And that is my honest opinion. If you are talking about the home in Rongo or even the home in Mombasa, no, let's be honest. Bila kukuwa na chuki, tuna analyze, Akothee is way more ahead in terms of whatever she has compared to Jacqueline. So hiyo jab amerusha is from a place of envy and jealousy. She wishes she had a swimming pool. Aya, tuendelee.
Na wewe inakusaidia na nini? When is the last time you actually entered that filthy, infected swimming pool? Uliingia hiyo swimming pool lini?
Thank you, Mafudu.
Ama umeacha ng'ombe ndio zinakunywa maji hapo ndani? Omera, Akoth, address
Hata swimming pool, hata akiacha mbuzi zinalala huko ni yake. We hauna.
Hapa TikTok utaingia.
Yeah. Ah, no, tukwe tusemeni tu ukweli, hii ni wivu, hapo ni wivu nayo.
Ni wivu kwa sababu why do you, kwa nini tuna concentrate with what you don't care bali ushughulike na kenye unajali?
Aya.
I make sense.
At the end of the, exactly.
Focus on what you can, not what you cannot. Why focus on what you don't have? It doesn't make sense.
Hapo ni wivu tupu. Tuendelee, tuendelee, tuende nale. Swimming pool hata kama ni chafu ni yake. Wapi yako yenye iko safi?
We are Iwinjo madam, celebrity koru wabende one celebrities ne jokorwa.
Thank you, Shalom.
Iwinjo ucelebrity yako inakusaidia na watoto wako na watu wa kwenyu. Do you understand? Do you understand, Akoth? So don't think you'll come on this app and make your way up the ladder. It will never happen. I told you. Nilikwambia several years ago when you came here. I told you hapa TikTok unakaa kwa laini tunakupanga. That's how it works here. Si imekushinda kupenya mpaka saizi. You gave
I think nani, I think let Jacqueline overestimates herself. She feels like she is the mother of TikTok. She's the owner of TikTok. Jamani, TikTok belongs to a Chinese, no, right now an American company. You are not the owner of TikTok. TikTok is all about content. Whoever wants to come here, navigate, and mwenye anatakikana, anapendwa, atapendwa. We've seen people come on TikTok rise in 2, 3 days, people we didn't even know, and they are successful and they are doing well. TikTok belongs to anybody. Anybody can come and go. It doesn't belong to nobody. It doesn't belong to a group of people. You're not the gatekeeper. You're not the watchman on TikTok. It is run by America right now.
And anybody can join TikTok. Whatever it is that is attractive to the people watching them will be attractive to them. So it's just how you package yourself. You can't say that TikTok ni ati uta navigate, nilikuambia utaweza. Mm-mm. Hii TikTok si ya mtu hapa. TikTok ni ya watu wa Amerika. Haya, tuendelee.
I think the same way hiyo 1 billion iko kwa akili ya Akothee ndio the same way huyu LJ iko kwa akili yake akifikiria ako na important.
Yeye pia TikTok iko kwa, yeah, she thinks that she's of a, yeah, like a sense of much importance on TikTok. And the reason why she feels important ni vile aliibia watu hapa. That's it. The money she received from deceiving people on this platform.
And got away.
Yeah, she got away with it. That is why. Haya, tuendelee.
Ulisha, did you actually whatever meet those promises?
Naye mpandisha mam girls kama amepanda bahati.
Na wacha niulize, alikuja amekuja kwa live na night dress ya pink.
Hata ni recording, alichukua recording, alifanya whole recording akaipost. It's a just kama vile tu unaweza fanya kitu.
Okay, sawa. Haya, tuendelee.
You used him for viewership and for clout, and eventually you dumped him. How many people have you promised here? Did you give Rachel Otuoma the promise you made? Iwinja madam, ka intie ok Facebook.
Watu mbona wanaongeleanga promise?
Ka wiyi otarore, ka gwata, dog adoga Facebook.
Haya, hebu tuongee hapo kwa promise. Tuende kwa promise. Jacqueline, you promised to build a school for autistic kids. Did you live up to it? You promised to build a whole school with gorofa na escalators na lift ya watoto wenye wako na autism in Kisumu. You did not build. That's a promise you also made. So you're also a liar. Don't try to make yourself better than Akothee. Again, yours was different. People committed finances to you to build a school and you didn't do it. Akothee made a promise that she doesn't need to fulfill. It's a choice. Akothee helping Rachel Otuoma was a choice. It was a privilege to Rachel Otuoma. And when you choose to help someone, you can withdraw that choice. Normal. But wewe, you promised a school for children who are autistic, you never delivered. So there's a difference. And we need to really, really start talking about these things from an objective place. So you don't actually, you are in a very bad place to judge Akothee in terms of delivery, because you're one of the people who have used this platform in a way that is very disturbing, and you used children's name and you used the name of a condition which is affecting a lot of people, and you did not deliver. And apart from that, you also took money, public money. So yours is way more shameful than Akothee's. Aya.
Ma TikTok, madam. TikTok ka entie Lady Jacqueline. Nyako. Nyakwar Janeko. Cindy, baby. Collins, Mali Safi. Mage joluo maran TikTok ni.
Hebu sikia ati akina Mali Safi na kina Cindy na kina Collins ndio wana run TikTok. Ati hao ndio Wajaluo wenye wana run TikTok. Chekesha hapo kidogo Brunani.
Miaka mimi nichekeshe.
Chekesha kidogo. Hey. Oh, the guys, come on.
Beggars.
Aya, tuendelee.
Mage joluo TikTok is an apwa. Kaka joluo.
TikTok is not your app. She's saying hapo anasema ati TikTok ni app yetu kama Wajaluo. No. TikTok sio app yetu kama Wajaluo. In fact, Wajaluo ndio the biggest beggars on TikTok. It is shameful. It's not our app. This is the app where we have shown our worst side as Luos. It's been on TikTok. Hapa ndio Wajaluo wamekuja wakileta stori zenye hazieleweki, wanalipiwa rent, wanaomba pesa ya chips, pesa ya pombe. Hapa ndio Wajaluo wameanikwa vinembe. Hapa ndio Wajaluo wananyonga. Hapa ndio Wajaluo wanaibia watu. Hapa ndio Wajaluo ndio mabenten. Hapa ndio Wajaluo ndio wanakuja na magonjwa zenye haziko. It is shameful. Hii ni app yenye Wajaluo wanaonekana na wanajuana kama ni wabaya. Don't do that. Don't say that. Hakuna kitu kama hiyo. Let's not pretend. By the way, I'm doing analysis. Na niko serious. Mtu mwenye atani attack juu ya hii analysis, mimi nitafungua live yangu na nitakanyaga beyond repair. Mtu asijaribu kuniattack maana analyzing. Sawa.
Yes. So and again, if the shoe fits, because I'm being very objective, I'm responding to all of these recordings. I have the time.
2 lakh साल पहले
This is the app where Luos have shown us
Hapa
sapiens
how shameful they can be.
में आया।
Hapa ndio Wajaluo wameonyesha ya kwamba si watu wa kufanya kazi, si watu wenye wamesoma, si watu wa kuenda shule. Hapa ndio Wajaluo wameonyesha uwizi wao. Ni Wajaluo ndio wameiba kwa hii app kushinda kila mtu. Mwingine aliiba 16 million, huyu akaiba 9 million. The most amount that has been stolen on TikTok in terms of money has been stolen by Luos, and it is Luo women. Shame. So what is that what you call running TikTok? No, that is not running TikTok. That is shameful. It's not something to be proud of. There's nothing to be proud of. Hebu tuache kujifanya hapa, na mtu asinijaribu kuniambia ni story ya ukabila. We need to call out stupidity when we see it. Come on, at you are running TikTok. You run a space because you are a thief. Hebu endelesha hiyo recording.
Hapa ndo Mjaluo Diana ati anakuja anaenda kwa hoteli anakula na anaambia watu anafungua live alipiwe. Imagine. Ati mtu mpaka amekasirikia chali yake anamwambia ati anamtukana amekamwambia afungue live ombe pesa ya breakfast na lunch na supper amekataa. Na mtu ako serious akisema kitu kama hiyo.
It's very shameful.
Ati usiniongeleshe, nimemwambia afungue live.
It's very very shameful. Iko very shameful kabisa.
Ati nimwambia afungue live lunch.
Iko very shameful. Na ni hapa pia ndio hata wananyonga na wanaweka mavinembe nje. Very useless people. Ati Wajaluo wana run the app. Mna run nini? Mna run ujinga. Mnaonyesha ujinga yenu hapa kwa hii app. What are you running? Na tuendelee.
To kibiro ibende iredo mana laini ipangi. Iwinjo madam? Koro dhi mos. Yes, ang'eyo ni skunde na chandi. Nakoni gimoro kendo nakoni very clearly ni until you stop charging fees in your school, you can never stand and compare yourself to me. You can never. Okay? Billionaires don't need to charge school fees if they come out and decide to educate children.
Pause, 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 pause. The owner of Riara is a billionaire. They are charging school fees. The owner of Brookhouse is a billionaire. They are charging school fees. The owner of Green nini, ile shule iko Nakuru inaitwaje? Green what? Greensteads ni billionaire wana charge school fees. All international schools are owned by billionaires and they are charging school fees.
Makini.
So billionaires actually understand the value for money, so they charge school fees. Okay? That argument is dead. That's not a very smart.
That argument
Yeah, Turi. Yes, thank you, Shishi Turi.
anajifanya you know
Turi is a whatever a very expensive school. It's owned by a billionaire. Braeburn is owned by a billionaire. Universities like USIU, Catholic University, all those are owned by billionaires and they charge. They charge the Nairobi School, Nairobi International Schools. They charge because they understand value for money. So the idea of you saying that if somebody is a billionaire, they don't charge. No, billionaires have been doing more business because they want more money. That's how billionaires operate. Guys, let's be honest. Billionaires want to operate by making more money. They use money to make more money. That's why they are running the stock exchange because they have money. So billionaires will always use their money to make more money. Mtu asikuje kusema ati billionaire ni asio billionaire kamili kwa sababu anacharge kitu. Na. Most of the hotels and the hotel chain industries in the world globally, they are run by billionaires.
Why she said that.
They charge their rooms. Wewe umeona umeenda kwa hoteli yoyote Marriott ukakosa kuambiwa eti leo usilipe kwa sababu iko owned by a billionaire? Umewahi enda ukaambiwa ati oh, leo usilipe kwa sababu bilionea ndio owner wa hii kitu?
Leo nataka TikTokers ndo walipe school fees ya watoto wa shule yake.
Yeye si anajifanya bilionea ati aseme yeye alipangi alipishi watu.
Ei, hapana. Mm-mm.
Si hiyo ndio
Ai, hapana, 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 hapana. Hapo sasa tuache hapo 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 hapo, hapana. Hiyo ni uongo. Hiyo kitu amesema hapana.
Exactly, billionaire.
Hiyo sasa ni ku hiyo ni kuongea tu kwa sababu maybe you want to talk, but what you're saying doesn't make sense, Jacqueline. Hebu tuendelee.
Unanielewa vizuri? Kwa hivyo wewe hujatosha mboga. Hmm?
Hujatosha mboga, kaa kwa kutulia.
Sasa Jacqueline, huyu Jacqueline ndiye ametosha mboga. Jacqueline anachanga mpaka pesa ya wifi, guys. Jacqueline anachanga pesa ya wifi, anachanga pesa ya kulipa walimu, anachanga pesa ya maragwe na mchele ya walimu, anachanga pesa ya uniforms, pesa ya rangi, kujenga choo, kununua desk, anachanga.
Na tena ya rangi.
So yeye ametosha mboga. Guys, come on. Ametosha mboga ndo anakuanga na vikombe hapa kila siku. Take, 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 omba omba every day. Hata juzi alikuwa anakuja US, alichanga. Kila kitu Jacqueline uchanga. So let's not pretend. So we yeah, hmm?
Amechanga ya Zuchu.
Yeah, hatoshi mboga. Well, guys, let's and again, a very good TikTok, very true. So hakuna haja watu kujifanya hapa ati sijui we unatosha mboga wapi na unaomba mpaka yani wifi bundles. Guys, Jacqueline uomba mpaka pesa ya bundles. Huyo ni mtu ametosha mboga. Aya, endeleza recording.
Embarrassing yourself. Imagine a whole billionaire, my people, is going to the United Kingdom to buy clothes that even myself, a British citizen, would never wear.
British citizen.
You know, A pauper like myself.
Guys, like guys, hebu turudi tu hapo nyuma kidogo guys, hebu hapa kwa comment section tuongee. How many of you think Relly J dresses well? Let's be honest. No, the honest opinion out of watu wenye wako hapa watu 700, nani anafikiria Jacqueline anavaanga vizuri?
Host.
Tuseme tu kweli tu, let's just be honest. Vile umekuwa mkimwona hapa, nani ameona Jacqueline akivaa vizuri? Anything that like akivaa utaweza kupenda. By the way, ni vile tu nyinyi hamkuangi ready na recordings. Mkileta manguo za Jacqueline vile Jacqueline alikuwa anavaa, it would have been wonderful for you guys to see.
Na sina Wacha nilete saa hii tutarudi hapa kwani
Unaona, kama unaweza kuleta recording moja ya Jacqueline wakiwa pale, kwa hiyo wakienda Nakuru, unaona, like you'd see even her shoes, like ukiangalia viatu zenye anavaa, akivaa viatu, ukiangalia mguu yake na viatu, like you hujui wapi ni wapi. Like it's so weird how she looks when she dresses, like mpaka ukimwona amevaa, yani mpaka utamwona hapo ndo amefika kilele. It's sad, unajua. Una mtu ameandika hapo ati Chicha dresses better than her. Ooh, guys, mm-mm. Hapo kwa dressing, mm-mm. Kwanza anavaanga zile zinaitwaje, floaters. Nani ameonanga Jacqueline akivaa floaters? Ye huvaa floaters mpaka hizo floaters mpaka mguu zake sijui zinakaa aje. Aya, hebu oneni dressing yake. Ndio. Poxi, asante. Twende twende big screen. Thank you, Poxi. Aya. E, toa hapo tuone Sunday best. Hebu oneni Sunday best ya Jacqueline. Zoom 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 zoom. Muzoom. Hii ndio sasa tunafanya analysis. Zoom, yani zoom viatu hapo kwa viatu. Kama unaweza zoom na mkono, huwezi zoom hivyo. Eh, hiyo ni video ama hapo. Haya tuonyeshe haya bas guys, ndio hiyo hapo. Fashionista ndio huyo, mnamuona eh? Na hata hii I would tell you this is one of the best dressed. Hii ni kama hapa alivaa vizuri sana kushinda mtu yoyote hapa, siwadanganyi eh? Ukiangalia, hebu mulete ile ingine yenye alikuwa amevaa akienda pale kwa kanisa Poxi, ile yenye walienda kwa Nakuru pale, walikuwa pale wakifanya interview. Enda mlete hiyo kama unaweza kupata.
Hiyo ndo niko kuiangalia. Hii ndo nataka niipate.
Us- Utaipata hata hiyo iko
Ah, sio hii. Na maflota na makalas kalas. Iko afadhali.
hata hiyo yenye amevaa hii ilikuwa inakaa kama pajamas.
Hebu ona.
Hmm? Kuna nguo zake zenye hutaki kuona.
Hebu niangalie.
Like I'm telling you, Jacqueline does not dress well, yawa. Let's just be honest. Eh? Kama ni manguo hapo naye hapana. Mm. Let's tusijifanye. Haya, let's continue with the recording mkiendelea kutafuta hizo manguo. Let's continue with the recording.
Angalia huyu na comment moja ati sijui oje heal. Yani you just have one comment to always write woye. Jamani, alafu unajiita Big Daddy na uko na zero followers. Kwenda kabisa takataka hii. Unajiita Big Daddy alafu unakuja kucomment hapa. Hujiheshimu.
और क्या आप जानते हैं
Mm? Kuna zile za hakuna, she doesn't. Aya, ebu nani Zubeida, tuendelee na recording aki. We have a lot of recordings to analyze, tusi waste time. Tuendelee na hiyo recording.
So adwa wuoyo gi Akothee. Akothee.
Nyasia amemaliza.
Kaa kwa laini
Ah ah. Na ya, nilikuwa nimetoka sasa simeanza but nimepeleka mbele.
Shop Primark without embarrassing yourself. Imagine a whole billionaire, my people, is going to the United Kingdom to buy clothes that even myself, a British citizen, would never wear. You know?
Sasa wacha niwaulize, kukuwa citizen na manguo imetoka wapi? I thought if you dress well, you just dress well, hata kama wewe ni citizen wa Kenya. Being a British citizen, does that affect how you dress? Like, does it make you dress better just because you're a British citizen? Because Jacqueline is a British citizen, but I don't see anything change in her dressing. If at all being a British citizen makes people dress better, then I guess there's something wrong with Britain. I don't see her dressing any better. Sasa ndoka British citizen imetoka wapi na wapi? Hii ndio inaitwanga white savior mentality. Watu wanafikiria kukuwa na passport za watu wa weupe za wakoloni makes them better, makes them jamani, top notch, utablokiwa in the next minute. Endelea hapo kujigaragaza na vitu zenye hazieleweki. Haya, tuendelee. Gracia hapo nayo utatukoma to be honest.
Clothes from Primark. You will never find
Hapa tunafanya analysis, hatutaki, we don't want interference. Haya, tuendelee.
Kutoka Kenya anarudi na suitcases zimejaa matakataka za Primark. Alafu anakuja hapa kunilecture mimi Lady J. Omera madam, kaa kwa kutulia, kaa kwa lane yako polepole. Okay. Na kaa hapa TikTok. Kama unakaa TikTok, kaa hapa tukupange. Kama huwezi pangwa, rudi Facebook. Kwani ni kesho? Iwinjo madam, rudi Facebook. Itarori, inyalo rudo ma ng'ato gocho goni simu from America. Ichikri midwa mana tho. Dong nochande ng'ato madam moro anene block, madam moro chando gocho ni koya America. Girlfriend from America, nyaro rudo machon, orudo nyaro juok. Orudo address for what? Orudo moyudo degree at the age of 40, 43. Address for what? Ing'eni an gi degree adi, madam?
And then, okay, sasa hapa kwa degree, hebu tuongee. Sasa Jacqueline anasema ati Akothee Rudo. To Jacqueline akipata hata Lion pia anapiganga kelele, akitumiwa 1500 akifanya mchango anapiga nduru ni kama the world is ending. Like seriously. So mtu akifurahia rafiki yake akimpigia simu, what's the big deal? You're just the same. Wewe na Akothee mko tu the same. Hapo kwa urudo mko same. Wewe pia unashtukanga na vitu ndogo ndogo. Umetumiwa lion, unaruka, unaimba, unaanza kuvaa mpaka unaanza kupata Yesu hiyo dakika moja. Wewe pia ni urudo, unajua, so hakuna difference. There is no difference between you and Akothee hapo kwa urudo. Mko tu hapo tu, mko tu the same hapo kwa hiyo level tu moja, unaona. Asioni kama kuna difference hapo. Tuendelee.
Ok Facebook. Ka ndie wabonyisi how to behave. Winjo madam? Ka ndie we are the ones telling you how to behave.
And then another thing, hiyo story yake ya ati degree. Jacqueline keeps on saying ati mtu amepata degree at the age of 40. Okay, huyo wewe mwenye ulipata degree zako mapema Jacqueline, umefanyia nini? Because the way you behave does not show us what your degrees have done. Like, to be honest, you achieved your degrees when you were young. Very good, madam. You are 20 PhDs, but what have, can do you look like a person who has them? Do your arguments make sense like a person who has those degrees? No.
Sawa. So people can go to school even when they are 60, when they are 70, when they are 80. Hata Michelle Obama amerudi shule, anasoma sahi. Who are you to judge people who are going back to school? Come on. Learning is a continuous process. Only a fool can say going back to school is a way to insult someone. We encourage women to continue going to school. Nasikia? Learning is a continuous process, and as a teacher, you should know better. Hebu tuendelee.
Admission into a British University, Oxford. My dear, wan nyithindwa somo subjects ma nyithindi cannot even. Ok nyithindi ka koro business studies to mago ang'o? Mago be gik mi brag ni nyathini timo. Ing'e subjects ma nyithindwa somo e university, madam. Bed mos, relax. You're embarrassing yourself. In fact, you're embarrassing your children. You're an embarrassment to your own children, madam.
So kwa hivyo Jacqueline anasema ati watoto wa Akothee wanafanya courses useless kwa sababu wanafanya business studies. Hey, there's nothing wrong with a child. Yani mi sielewi hizi arguments za Jacqueline. Ati they are sad. Ati watoto wa Akothee wanasoma business studies ati so that's ati hiyo ni matusi. Gosh. Ai, hiyo si matusi. Like those are her children. They've made a choice of what they want to pursue, and that's okay. What her children want to pursue has nothing to do with Akothee. It's a choice for the kids. Yawa.
By the way, si ako na Gumbaru ama na Gumbaru?
Ati watoto Gumbaru school ni yake sasa yeye, yani hata nashangaa yawa. Yenyewe tuendelee na recording. Hizi recording za Jacqueline nataka ziende mbio juu nataka kuingia kwa recording za kina Jacqueline na Nyako.
Hii hata imeisha. Ndio hiyo inaisha, tuende kwa Akothee.
Haya, haya, tuende sasa kwa Akothee. Guys, wacheni niwaambie kitu. Zubeida leta recording ya
Ati erokamano.
ati anamwambia ati akimwitaja tena atamfungulia live. Well, fungueni live, sisi tutabaki hapa tukianalyze. What I will say, in a normal setting, Akothee is more financially affluent than Jacqueline. That's a fact. You can't change it. She owns more properties than Jacqueline. That's a fact you cannot change. Akothee is more of a celebrity in Kenya than Jacqueline Ombewa. A fact you cannot change. Akothee is more susceptible to the people, the Kenyan public than Jacqueline Ombewa. Ukienda kuuza Akothee na Jacqueline kwa duka, watu watanunua Akothee before wanunue Jacqueline. That's a fact. Ukiwaweka kwa shelf eti wachaguliwe, watu wameenda kwa duka na umeambia Wakenya waende wanunue, people will pick Akothee and not Jacqueline.
Na Nyako na Jacqueline wanataka
Hiyo tu ni ukweli kabisa. Unajua, so let us not pretend, unajua, in terms of that. And then also when we talk about the national outlook, unasikia Akothee is a celebrity. Akothee is known everywhere. Jacqueline anajulikana wapi? Anajulikana Ndhiwa kwa TikTok na very few places in Nairobi. But that's why unamwonanga Jacqueline akienda out anauliza watu, "Hey, do you know me? Kumbe unanijua? I run the TikTok court." Like Jacqueline has to sell herself ndio ajulikane. But Akothee does not need to sell herself. And again, also, because we are comparing those three people, Nyako does not need to sell herself. Nyako is known. Unajua, unaweza kuwa umejulikana Kenya mzima, but you are not a celebrity. So Nyako is popular. She's known by people, but she's not a celebrity. Celebrity status comes with financial affluence. Sasa tuseme tu kweli. So Akothee yake inakuja with some financial affluence na hiyo amejulikana, iko different, ako kwa level different na hao watu ya watu. Tusemeni tu kweli, she's in a way different level than these women. Tusifanye. So Akothee is a celebrity for sure. She is because of what she owns. She is a celebrity.
And Nyako is popular. And Nyako is popular.
Unaona? So Nyako is popular. Akothee is a celebrity. But Akothee is also a celebrity that is popular. But Nyako is popular, but he's not a celebrity.
Yeah,
Jacqueline is struggling to be there.
popular.
Unasikia? Target your unajua, so those are the things that we need to know. Like we need to speak the truth about these three women. Vile iko. So Jacqueline is in her head, Jacqueline knows that she's a powerful celebrity and an influential person on TikTok, but she's not. That is something is in her head. So yeye ni hustler tu, anajaribu kuwa popular hivyo tu. I would say the word I would use for Jacqueline is Jacqueline is visible. Ako visible. Yeah.
Is
Jacqueline is visible. And why we talk about visibility is because she has to talk ndio ujue ni yeye. Akiingia kwa room, tell me for sure. If Jacqueline walks into State House today, will Ruto know her? Ah, tusemeni tu kweli. If she walks in, tuseme gate imefunguliwa, Jacqueline atembea ingie ndani ya State House, will Ruto know her? No. But if Nyako walks into State House, Ruto will know this is Nyako. If Akothee walks into State House, Ruto will know this is Akothee. That's the difference I'm trying to tell you. You could see even when Jacqueline went to Raila Odinga's funeral, in burial, even our local MPs wakina Gladys Wanga hawakumjua, they didn't know her.
Marion.
Unasikia? I will say I'm even more popular than Jacqueline. If I go to Homa Bay County, people will know this is Diana Ross. In Nairobi, people will know this is Diana Ross. If I walked into State House, Ruto will know this is Diana Ross, but not Jacqueline. Na hiyo ni kweli, bila kuficha. Sawa. So kuna vitu unaweza ukafanya zikafanya ujulikane with some class of people. Unaelewa? And it's not Jacqueline's fault that she is struggling down here na kelele ya mashule mashule mashule, but she's not gained that visibility yenye anataka. So Jacqueline Obewa is visible, Akothee is a celebrity, Nyako is popular. That is it. Aya, twende kwa recordings. Tuendelee.
Sasa ni za Nyako zinafuata mbili.
Why are they abusing me? Wewe usiongea. Wewe usukuma.
Kimbia penjo
Hebu tusikie anasema nini. This is
Ok apar ka in gi pesa. Ineno pesa moro mamalo minyalo
This is bullshit. Ambieni Akothee atafute kazi bana. Sio kazi yake. Akadumishe mkundu na huko. Aende akapiga kelele kwa Facebook. We don't have space for Akothee kwa hii TikTok. She will never hit. I am the president of Kenyan TikTok. From here to Bungoma.
Ah,
Mama ati watu walimtusi.
eh, Nani alikuwa amemtusi hiyo recording? Sasa hapo si ndio nataka tusaidiane. Nasikia kuna kijana alikuwa ameaddress Nyako. Hiyo recording iko wapi? Hiyo recording ndio nani Fox umeenda wapi? Kuna kijana nasikia alikuwa amemwaddress ati anaitwa Ambo. Hebu Zubeida tafuta Ambo. Huyo mwenye alimaddress, so hiyo I think Nyako alikuwa anajibu hapo. Guys, wacheni niwaambie kitu. Wewe tafuta tafuta tafuta. Eh, hebu tafuta wapi huyo? Umepata? I wish ningekuwa na ile simu yangu ingine. Unajua kwa marekodi tunafaa kuwa faster faster. Kama simu yangu ingine naweza kuipata. Hii story ya Nyako kwa president, mimi nafikiria ilishanga ama yeye pia bado anaona president kwa kichwa yake. Guy, ile time ulikuwa president, Lions zilikuwa president comes with money and status. Ah, hiyo jina ambao utapata. Kama hauna nini, kama huwezi kuwa president.
Ambo ile
Umesema jina huyo mtu inaitwa nani? Angalia na hii simu yangu.
Nimeleta Ambo address hujaleta ya Nyako. Kuna address nimeleta. Kuna address iko
Nani alikuwa na nani? Mbuzi, you send me that recording.
Mambo.
Mambo the Duke.
Eh, nimempata. Lakini sipati mahali address, mahali address. Kumpata nimempata lakini address ya bado.
Na sinafikiria ni hiyo. Yenye aliongea mama. Mimi nasikia ndio yangu. No, hiyo sio hiyo.
Hakuna kwa hizo video zake, labda kuna kwa ilipostiwa mahali, hayuko kwa video zake peke yake. Amefuta na amefuta.
Eh.
Yuko hakuna na wall yake hapa.
Oh, ameitoa iko. Oh, ameitoa.
Hii ndio ya zile amepin si za sahi. Hii ndio ya 4 days ago.
Haya, weka nani? Angalia kwa doli.
Kwa doli haya.
Angalia kwa doli. Angalia kwa doli. Alicharaza Nyako.
Ameoji, ameoji na
Nyako we uso piere.
Hii ni ya one day ago. Lakini hii ni ya one day ago. Lakini
Hiyo, weka hiyo, weka hiyo.
Kinembe marom kama idwa ni
Wacha tu niseme, wacha niseme kitu. Hata kama watu wanataka kujifanya ni kama wanajua Kizungu, please use the vocabulary properly, tafadhali, kindly. I know you want to show people that you are a Luo man that knows English. Please just use vocabulary well. Please use it well. Just don't just throw it because you can throw it again. Mimi, I get turned off by men that start objectifying women's bodies. Otherwise, hiyo recording nisikie. Ukweli mmoja amesema ni kwamba Akothee's Foundation is registered na vitu zenye Nyako anafanya ziko registered.
But I'm aware nitie jonyuol mok dwa ni nyithindgi prosper nikech in no feel. In ok inyal bedo kata brand ambassador nikech pesa of your kinembe overrides the interest in any other product that you might be
Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Like ukitaka address mtu mwaddress kinembe ina, like talk about what you're talking about without kinembe. Every time unataka kutumia story ya kinembe kuargue na mtu, your points become invalid. I'm being honest. Yani wewe ni loser already because unajaribu kutumia mwili ya mwanamke kudhalilisha, so you are already a loser. Hapo tu. So making argument and uko pale umeshinda ati kinembe, kinembe, kinembe. Every other point that you're saying becomes diluted because you are now not objective. Unafikiria sasa like every other thing inakuwa useless because umeanza kuobjectify. Now your arguments are not making sense. Umeconcentrate kwa kitu yenye hata haisaidii argument yako.
And it's not the issue haijamata.
Yeah, so it's weakness. It's a sign of weakness, especially coming from a man. Ew. Ah, tuendelee. What's going on, baby? Tuendeleze.
Nyako because you are the copyright holder of that infamous slogan. Gima sando nyako jamani ji flowers gi front camera. To anyisi ni jamani kama intiere no Akothee nyalo chopo in her own capacity. In kaka as a beneficiary of landlord labor agreement, you're the longest serving TikToker. To gikelo ka gima aneno mayom in gi chwer moko gi chwer ka gimanyo gifts. Nitie gifts gi front camera. Onego koro i-change shift bedo ng'ama tang'o ni ji kaka olonge ni fridge. Ni see my fridge, see my fridge. Sama ng'iyo private jets, iyudo callings mamoko. We TikTok. Ni ium kata ni ionge, en mana piem gi joma mine wetegi ma successful ma in ok congratulate gi. Wuoni kaka janyiego. Samoro ichwanyi wadhi donjo mago, lakini dhi adhiya mos in dhano, in jatelo ma kiny. We chayo joma mine, foundation mari register, ang'eyo ni oseimpact nyithindo moko ariyo adek gi mine moko gi wuonewa moko. Ang'eyo ni gero Kenya, those are remittance and gero dalau gi jomamoko. Aseneni kaka gibiro e Kenya, but piem gi ji kaka Akothee gi Mama Ida, wabiro nyisi ni mano rach. Onego iriwri kodgi instead mondo kanyakla wawach ni Akothee, Mama Ida kod Nyako oriwore kendo tero Kenya mbele. Iwinja? Yes.
Amemaliza. Ndio hiyo video yake. Akabeba macho nne, amemaliza na macho nne.
Sina kitu ya kusema hapo. Kwa Nyako.
Imagine Haya. Za Nyako haziko vizuri, wacha turudi back to the rest. Za Nyako ni mingi. Kwani hizi vita zilianza lini?
Weka weka weka, nataka kuanza kusikiza na analysis ni
Ati wewe usikia.
Huyu Nyako ndiye aliniambianga anauza mama. Enda hiyo ingine. Yeah.
Jaluo hizo matiti zenyewe za
Akothee ni mbaya na roho yake pia mbaya. Tuendelee. Sitaki kuongea, nataka nisikie recording ndio nitaenda because recording ni mingi. Nataka nisikie recording ndio niongee.
Leo amekuwa kamera Diana for the first time.
Nimemwona.
Wewe. Watu si wabaya.
Ati Akothee ni sura mbovu.
Anasema anaishi Europe.
Europe.
Unasema nimesikia.
Children on social media. Somebody who
Addressing the father of her children. Even the time she came here and told us that one of her men stole money from her. She's been addressing the father of her children from time immemorial. That has been her content. Why is it different when Akothee does the same? Huwa anaongelelea nini kila siku anaongelelea hao maex wake wenye amezaa nao. Aliongelelea ule mtu wa Togo. Ni Togo ama ni wapi? To some point mpaka alikuwa anawaleta kwa live mpaka na bibi yake. Guys, hizi ni mbona watu wanapenda double standards za kujifanya? So Akothee akiongelea ex wake Jared, kuleta tabu kwa harusi ya msichana wake ni shida kwa Nyako kwa nini? That is her ex. That is the father of her child, and she's the one who knows the relationship she had with that person. She can talk about this person. Just like you have a right, Nyako, kuongelelea mababa za watoto wako. Alafu hii story ya kusema I live in Europe, I think you keep on talking about living in Europe because you are whitewashed. You are worshiping white people, you think living in Europe is a privilege. No, it's not anything that is beautiful because huko kuna struggle, just like we are here and we are struggling. There's nothing beautiful in this nini, nchi za wakoloni. Tuko na marules lazima tufuate, kupata makaratasi ni kizungumkuti, mara ushike mimba na mzuri upate makaratasi. Unaona pale Kenya ukitaka kupata makaratasi unaenda unajisajili you are 18, unachukua ID. Hapa Amerika je? You have to go through a whole system that looks down upon. There's nothing beautiful about saying ati America. Tunaambia watu.